Dozen Selection.
Bana, mwimbaji Mbosso ameijia juu kamati ya tuzo za muziki Tanzania kufuatia orodha ya nominees wa tuzo za mwaka 2022 ambayo imetangazwa jana Aprili 26. Mbosso ameshutumu kamati kwa kuendekeza roho mbaya na chuki, na ndio maana wasanii ambao wanaojielewa thamani yao hawataki kushiriki. Kero kubwa kwa Mbosso ni kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo anaona nyimbo zake toka kwenye EP yake ya Kani EP zilistahili kuingia, ikiwemo EP yake yenyewe ambayo haijatajwa kwenye kipengele cha album bora ya mwaka. Ametumia Instagram page yake kuweza kuandika akisema kwamba tatizo la tuzo za Tanzania zinalengaga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuwamudu, wanawaendesha na kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kiuhaki. Labda pengine mimi ni zumbukuku kilungi, mniambie nyie Kani EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album ama EP bora? Alafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Maana Kani EP imetoa Huyu Hapa, Shetani, Yataniua, Asalam, nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, klabu na hata waliotoa album pamoja nami album zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Hii ilikuwa ni Insta story ya kwanza ya Mbosso ambayo aliweza kupost kwenye page yake Instagram. Kilichofuata baadaye akaandika pia eti Huyu Hapa haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka. Huyo ni Mbosso Khan na ameweza kutoa komenti yake hiyo, na haya ni malalamiko yake kwenda kwa kamati ya tuzo za muziki Tanzania ambayo jana Aprili 26 iliweza kutangaza nominees pale Dodoma. Usubana. Wewe maoni gani? Nimekujuza kwenye Get to Know ya Dozen Selection, mniti mchizi kichizi. Endelea kubaki na Dozen Selection.